Kwatya mundu ungi. Na masamu asu metawa majini mothi makathiũlũlũmũkĩlya Mombasa, makalika
Ĩĩ.
Amen.
Kĩw'ũnĩ.
ũkanganĩ, makathi na ũkanga.
Naku kĩw'ũnĩ.
Nũndũ ku nĩkw'o meaiwe mekalae.
Ĩĩ.
Sũsũ ngũkũlya ĩ, na kuya mũsyĩ kuya nyũmba nene twonie ĩ, na mpaka yĩiko mpaka na mabedroom.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Waumie ku nĩkĩ ũke kwĩkala kwa kanyũmba kaka kanini?
Ko ndaumie vu nũndũ wa syĩndũ ila neewie syaĩ na ũsu wookĩte nasyo, nako nĩsyalatĩtye va.
Eh. Eh.
Na nĩw'o twatatie kũvoya.
Eh.
Na ĩndĩ yu ona tũvoyete ũyu na nĩmaendie mandia vu nĩ nyoka ĩ, yu nĩĩka ata?
Mm.
Na kuweka kuma tu.
Ĩĩ, nakwa yu nakĩta kuma tu, yu nakĩta kwasya yu vaa ngũtianĩw'a syĩndũ ii singĩvĩte ũu na sitw'ĩkaa syokie na ala amaitha metawa ma satani ĩ, yu aendete
Mm. Mm. Mm.
Mashida.
kwosa maki.
Mm.
Ĩ, yu keka alikile o mĩũndanĩ ona aewe ilovi akaĩma, ndetha na mbesa mbingĩ.
Akaima. Kaima. Ĩĩ. Etha na mbesa.
Mbona nĩnooka na tũvemba na tũvoloso.
Mm. Mm. No wĩsaa ũya.
Na no ngwĩsya ĩ, yu nĩĩw'a ndiseng'a ĩ, yo nĩ kyaũ kĩla kĩlikĩte syananĩ?
Ĩĩ.
Ikaendaa ũmantha syĩndũ sya ũimanthĩa mbesa, na mbesa siithelaa.
Eh.
Nĩw'o.
Twĩsĩ mbesa syowaithisye Yesũ, tũyĩsũvĩe na tũilika mavukunĩ ma Ngai tũsome.
Mm. Mm. Mm.
Na ũla ũtesĩ ũsoma takwa, mwĩsũkũũe aĩ wasomie, ayũka ayosa Mbaivo ĩsu, ndanzomea na ndambalyũlĩla ũndũ yĩkwasya.
Mm. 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 Mm.
Eh.
Na nengĩ mũikolwe.
Eh.
Mwana Yesũ Klĩsto, mwana ũsu akwie kĩkw'ũ kyaĩ nthoni vyũ,
Eh.
Mm.
nũndũ atonyangiwe atw'ĩlwa mataa eekwata, na matonya asu onthe nomo tũendee na ũtonywa.
Eh.
Na tũkalea kũũngama na ũla w'o, mwĩsũkũũa
Mm. Mm.
Eh.
ona wambĩa nũũsoma asandi mũno nũndũ kĩsomo nĩkyo mũndũ.
Eh.
Mm.
Yu nũndũ nũmanyĩte kĩsomo, ndũkolwe nĩ ndeto ya Ngai, na ndeto ya
Eh. Eh.
Esomea upasita.
Ngai yonthe yĩthaa ĩvukunĩ yu yake yĩtawa Mbivilia.
Ĩĩ. Nĩw'o.
Na wateta ũsisya ũndũ wambiwe ngelany'onĩ na atonywa, na atonywa na akw'a kĩkw'ũ kyaĩ nthoni e mũthei.
Mhm.
Mm.
Ũmũnthĩ mwana wa mũndũ akw'ĩte e mũthei, kĩthaa kĩ kĩndũ kĩthũku mũno, na oomĩĩsya matonya asu onthe.
Eh. Mm.
Mm.
Naitũ tũmĩĩasya o taũ, na keka ti kũmĩĩsya ona ũmũnthĩ mwĩthwa mwambona.
Take. Mm.
Ĩĩ, na mũyĩkalaa mwĩkwatĩtye Yesũ Klĩsto e weka,
Mm. Mm.
Amen.
mũikese kwĩkwatya mũndũ ũngĩ. Na masamũ asu metawa majini mothi makathiũlũlũmũkĩlya Mombasa, makalika
Ĩĩ.
Amen.
Kĩw'ũnĩ.
ũkanganĩ, makathi na ũkanga.
Naku kĩw'ũnĩ.
Nũndũ ku nĩkw'o meaiwe mekalae.
Ĩĩ.
Eh.
Naitũ twĩkalei na Yesũ.
Nĩw'o.
Na twalika Yesũnĩ, ona vai ũndũ ũkaema.
Eh.
Mm.
Isoso mwana waku nyie tunakomanie nake e ũimũnĩ na Ngai atethya amutunga.
Ĩĩ, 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 ĩĩ,
Namwambia nilikutana na wewe tukikuwa venye ile hali ulikuwa na Mungu akasaidia tukakurudisha kwa kuwa sawa.
Mm. Mm. Ni kweli. Mm.
Sasa yeye ametuambia tukae kwa imani ya Mwenyezi Mungu, tupende Mungu na tupendane, na hizo majini zirudishwe huko baharini zikakae huko kwenye zilitoka.
Mm. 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 Amen. Mm. Amen. Mm.
Mm.
Hivyo ndo amesema.
Amen.
Yusoswe peke nungenda kukulia
ĩĩ, ngũlye mwana.
ango uwa mwana naiwa ni mwana aku
Ĩĩ, ĩĩ,
Kwata mũnenge.
na ni muthii muno wi mali mbingi
Nenge kana.
ĩĩ,
na muthii ucio wi mali mbingi u naiwa no ukaa akautembelea na akathi ale akutethia niki akakuia vandu vaseo.
ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Nĩwĩsĩ yu wona twakũa twekala syana nĩmũkũlwa nithyĩ.
Mm.
Na yu moolwa nithyĩ yu twĩĩka ata ko ve ũndũ ũngĩ tũtonya kwĩka?
Mm.
Tũkakĩtaa kwĩkala twĩyũmĩĩsye. Nũndũ yu ona mbesa enasyo, maimũ asu nwetha mamwonisye ndakaandethye.
Mm.
Na yu twĩĩka ata? Mũindavye ũndũ tũkwĩka mwana mashariti aa ma mindo mayaetie thĩna.
Mashariti. Mashariti. Mm.
Walatya ũyĩwa, ndũkeke ũũ, ndũkeke ũũ.
Mm. Ona inyaku ndukamunenge kindu.
Ona ũyũ wathi ũkamũae.
Ene.
Na ingĩ moaĩtwe nĩ mendwa asu.
Eh. Eh.
Yu kwa ndavyei syana ĩ, twĩĩka ata?
Mm.
Tuikwikwatia Yesu Kristo na tuilea kwikwatia ungi.
Mm. Mm.
Niwona kana kundu kanywa yiia yiu.
Mm.
Nundu tuyonaa liu ninya no wisia kuka akatune kila ukutuna na yiia ko tuiyonaa nye mwana ayonea va.
Mm. Mm. Yonekela bana wimantha cha uya.
Yonekela va.
Mm.
Ila
Ona yeye anasema yeye huwa wapati hata chakula hapa, na nimemuuliza kuhusu ule anko yako ila ako na pesa, mbona anamwachilia na yeye ni mama yake?
Mm. Mm. Mm.
Akasema wakienda huko Nairobi wanamsahau, ama hizo labda hizo mashetani zimepewa masharti asisaidie mama yake.
Mm. Mm.
Mm.
Okay.
Sasa Kibe, yes,
unaona vile tunakulanga.
Mm.
ng'ang'ana kuongea Kiswahili kidogo, nasikia ni kama unaweza ongea Kiswahili ili tuweze kuelewana, juu kuna watu wengi
Mm.
Eh.
waweze kukuelewa, na labda pia kuna mtu anaweza ona shida zako shosh na akusaidie.
Mm.
Kuna na kuelewa kuna mama mwingine anakujanga na hiyo Kiswahili alitoa Nairobi.
Unanielewa? Eh.
Na akiniongeleza kidogo tu
Ah. Eh.
Mm.
nasikia ako
Unasikia?
Mm.
kadogo anasema.
Eh.
Eh.
Unashika.
Hiyo iko sawa shosh, ili tuweze kuelewana.
Unukwatasya. Mm.
Ambia aliniambia siku ingine ati hata kiatu una.
Eh. Mhm. Mhm.
Kiatu sina.
Mhm. Kiatu
Takutafutia kiatu shosh.
Sasa kiatu sina.
utapata.
Mm.
Kiatu
Nguo zimeraruka, hata naonanga aibu nikitembea.
hata sasa hivi unaweza vaa hii yangu. Hebu vaa hii yangu.
Hata naonanga aibu nikitembea, lakini itaniangusha, ni kubwa.
Hebu vaa hiyo yangu. Ni kubwa.
Ni kubwa itaniangusha.
Atakutafutia yako basi.
Wacha huyu mtoto akaniletea kiatu size yangu.
Hata mimi nilikuwa natembea hivyo kama wewe shosh.
Eh.
Mm.
Nilifunza ka Kiswahili kadogo na huyo mama ananiwachianga huyu mtoto juu mtoto hajui Kikamba.
Eh. Mm.
Sasa nikimpatia chakula, nikimwambia yele huo,
Ehe.
Ajui anafanya nini?
ananiangalia.
Eh.
Ehe.
Nikimwambia uma, ananiangalia.
Ehe.
Mm.
Mi story yangu ekaini vike vau nundu ona niwite nzaa mbingi.
Mm. Kana uguo woyu.
Bana,
Mm.
Tu yani tu ya.
Mm. Tuya.
Vaini utuye.
utapika, utapika.
Jaribu kuongea ili tuelewane kabisa.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo bado kuna ingine shoshe iko mingi.
Tutakula yote.
Shika ingine hii.
Yote tutakula.
Mm.
Tutakula yote.
Toa hii hapa. Mhm. Hapo.
We kakata nizani nyoka.
Mhm. Ni wewe.
Nikwase kaku.
Mhm.
Nikupatie kako.
Mhm. Ni wewe unaulizwa.
Niliambiwa nimuulizange kama atakula kako.
Ehe. Hata wewe shika yako.
Hata mimi.
Kula kula usiogope.
Ah.
Tutapika hapa.
Tapika chakula ndio hii hapa.
Mm.
Nzuri sana.
Eh.
Mm.
Ehe.
Sasa.
Chukua hiyo, chukua hiyo. Mhm.
Mm.
Ekaini mutavie.
Mm.
Mm.
Mhm. Hata mimi nachukua.
Ekaini mutavie.
Eh, chukua hata wewe.
Mm.
Ciana suvia iasi.
Chukua hata.
Eh?
Ndio.
Yu mundu atata kwikala takwa nake ni wasiie.
Jaribu Kiswahili shoshi, mwambie asikie ili aelewe. Mhm.
Nakwambia vizuri sana.
Mm.
Unajua ukienda ukimaliza masomo, ukienda Nairobi, uende ukafanye kazi ukikumbuka
Mm. Nataka kufanya kazi ya kuhubiria watu Injili.
ya kuhubiria watu Injili. Na unajua mapastors wanakuanga wazuri sana, wanatutoa kwa giza, wanatupeleka mbinguni.
Mm. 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 Kama hizo zenye ango alituwekea.
Na tunafukuza zote na maisha inakuwa mzuri.
Mm. Mm. Hata ango hakujagi kukutembelea.
Hata akikuja akujangi na kitu, na hata saa ingine nasikia anakuja na simuoni.
Mm. Kwa hivyo alitudanganya.
Anasema nasikia ati watu wakisema na mbona ako na pesa.
Mm. Mm.
Si ana basi
Ako na pesa, alipata pesa mingi.
pesa mingi.
Oka anakujanga kwenye ile mboma na sijui wanga anakuja kuangalia nini. Na hiyo mboma yao haina chochote.
Na hiyo mahindi tuliona huko.
Mm. Hata sielewi ni nini wanga anakuja kupanda hapo.
Unajua hata saa zingine aki washushu tunachanganyikiwa, kutetemeka tu ukienda kwa
Mm. Mm. Mm.
Pole pole shosh, usijali, Mungu atatengeneza njia.
nyumba. Hata kitu ya kujifunika kwa nyumba sina.
Hauna blanketi?
Blanketi.
Mbarikiwe sana, hata nasikia mzuri sana.
Mm.
Sasa nikijifunika hii kitu Nasikia mzuri sana.
Oi.
Asante sana Shosho. Asante sana. Na tutakuachia nyingi. Naona kijana yako vile ako smart. Sijui kama unamuona vizuri.
Si ndio nimeona kutoka chini mpaka juu.
Eh.
Mm.
Pastors wanakuanga hivyo, na isikuwa ni mavazi ya nguo.
Basi
Mm.
Wacha hata roho yako ikuwe hivyo vile nimekuona
Ikuwe hivyo.
ikuwe
Mm.
saa hii,
safi.
Ikuwe safi.
ikuwe safi.
Amen. Wow.
Mm.
Shosh, mimi nimefurahi sana kukupata. Nilikuwa kama jana nimelia. Nilikuwa natamani sana nikuone.
Usirudi kulia tena mtoto wangu, usilie
Mm.
Sitalia shosh, sitalia tena.
tena, usirudi kulia tena.
Sasa hata nimepata amani kwanza kukuona.
Mungu atakubariki.
Sasa unajua hayo mengine yatajileta.
Mm.
Mi hata naweza kaa huku na wewe.
Mm.
Hmm?
Na utapana mzuri sana.
Mm. Mm.
Sana mzuri.
Shosho, pia tulikuwa tunaulizia pia sister yake huyu. Inasemekana wewe ndio mwisho ulikuwa tu huyu shosho ametuambia ni wewe unamshughulikianga wakati amekuja huku amefukuzwa na bwana yake. Ati anachapangwa na bwana yake sana. Na ako na watoto wawili na ni msichana mdogo sana. Unaweza ukatuelezea hiyo story vizuri tuelewe?
Unajua nilisikia hii mashida ya huyo msichana, lakini kama huyo mzee anamchapa chapa hivyo, lazima tumchukulie hatua na tumuombe sana hii maneno iishe.
Yeah. Eh? Ehe. Ehe.
Unajua
Amen. Mhm.
Juu sasa hata huyo msichana akiendelea na kukaa na hiyo mashida, hata kuwa anajua kujifanyia hata kazi yake.
Ndiyo. Mhm.
Juu hata akienda kwake, akimaliza kazi, hata kama ni kwa shamba, hata kama anafanya hiyo mnaita Nairobi, atakuwa na shida mingi. Akifika kwa nyumba atashindwa na vile anafanya.
Wewe unajua kwake?
Na msijali juu
Pole, ni homa, uko na homa?
Mm.
sio ni mashida, ni tabu zile niko nazo, lazima saa
Ni chao. Ni tabu.
Pole, pole shosh.
zingine ipite kama hata usikii.
Usijali, sasa venye umeniona tutasimamisha boma yetu tena.
Mm.
Tutaisimamisha, lakini huyo mwenye anachapana,
Unajua unajua mahali sistangu unajua huko?
najua huko tunaweza enda tumutafute, lakini sasa shida tutaenda na nini? Na siwezi fika,
Hata afadhali tujue tutaenda.
Mm. Ni milimani huko na huko chini.
ni milimani na huko chini.
Je, hadi shosho anajua mahali si zako.
Kama unajua shosh ya kwenda usijali.
Tutaenda tumutafute mpaka tumpate,
Mhm. Amen.
Ni Mungu.
na tujue hizi mashida zinatokea wapi, sababu hatuwezi wachilia mtoto
Amen.
Mm.
awe anaumia.
Mm.
Lazima wakalishe chini, tuulizane maswali na tuwasomee Biblia, sababu tuko na pasta sasa.
Mm. Mm.
Amen.
Mm.
Na pasta, hiyo ni kazi yako na nimekupea hiyo jukumu.
Mm.
Ukisikia tunaenda, tutaenda na wewe, hatutakuacha, sababu neno la Mungu
Mm. Mm. Mm.
Mm.
linasaidia sana. Haingekuwa neno la Mungu hata mimi singekuwa.
Amen.
Mm.
Juu nakaanga nasema watoto wangu watakuja, naomba sana Mungu
Mhm.
Mm. Na wameanza.
awalete.
Ndio maana nimekuja shosh.
Mm.
Kumbe ulikuwa
Na
Wameanza.
umekuja na maombi pia.
Mm.
unajua maombi ya watu wengi si kama maombi ya mtu mmoja.
Ni kweli.
Mm.
Tukiomba tukiwa wengi, mbingu itafunguka. Na unajua saa yote Mungu anatuona.
Mm.
Hata ukiomba ile ya kujifanya, Mungu anakuona tu.
Amen. Mm. Ni kweli.
Si ni ukweli pasta?
Eh.
Hiyo ni ukweli. Hata wazee wa zamani walikuwa wanaambiwa wao wakiomba mchana na usiku, na hata ukitembea kwa roho yako uende ukiombaomba.
Mhm. Yes. Ndio. Amen.
Hakuna kukaa bila kuomba.
Yes.
Maombi ndio silaha yenye tuliwachiwa na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Na wakati tulizaliwa kitambo ilikuwa mzuri juu wazazi walikuwa wanatuambia kila kitu yote ukitaka ni Mungu.
Eh.
Hata hii yenye mmenipatia ni kule tamu hivyo.
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Kula, kula shosh.
Haingekuwa ni Mungu, hiyo ingekulika.
Eh. Amen.
Eh.
Sana tena hata mumenikubali nikiwa chafu hivyo.
Eh.
Na wewe ni shosho yetu, lazima tukukubali.
Eh?
Kuna wengine wanapigwa mandawa zingine zinaitwa za kunguni,
Mm.
Mhm.
Oi, pole.
na unanyimwa blanketi, unanyimwa kitanda,
Eh.
Mm.
unaenda kutandikiwa kwenye mbuzi na kuku zinalala,
Mm.
Kwa nini?
sababu tuko na chafu.
Mchafu na ni mzee.
Mtu.
Ukiona pasta kama huyu
Mzee.
Mm.
vile ako smart, bibi yake anamwambia we, huyu asiingie kwa nyumba yetu,
Yes. Mhm.
Yeah.
Naweza mfukuza.
Anasahau kama huyu ni mjukuu wangu, alizaliwa na kijana wangu.
Yes. Amen.
Na wakati nilikuwa kama wao, wakati wetu heshima ilikuwa.
Yes.
Siku hizi hakuna heshima hata kidogo. Mama akikuja unasikia mwenye ameolewa hapa anauliza na huyu anakuja kufanya nini hapa? Ati ajui kwanza ni kwa huyo mama si kwake.
Sijali, mimi siwezi fanya hivyo.
Najua utafanya, we ni pastor na unahubiri neno.
Amen.
Lakini kuna wale watafanya hivyo.
Nitaanza kuhubiri tu.
Sababu ni madharau tu ya kuona haka ka mtu na ajui bwana mwenye ako na yeye alizaliwa na huyo mtu.
Ni kweli.
Kwa hivyo tu watoto msijitafutie laana.
Ni kweli.
Lakini kwa wale tunajua Mungu hatupeani laana, tunawabariki. Ile kitu iko mnatufanya tulie bure.
Yes.
Lakini tunarudi tunaambia Mungu tusamee juu hao watoto ni wetu na hatutaki kuacha. Kitu inaitwa laana ni mbaya sana.
Ni kweli shosh. Sasa mimi nimekuwa nikisumbuka, nimesumbuka, tumetafuta huku, tumepitia mashida mingi, lakini finally Mungu amefanya kitu yake.
Amefanya na ni Mungu.
Tuliomba sana hata jana tukuje tukupate.
Na ni Mungu.
Na nimefurahi kuona uko mzima. Hata kama miaka imesonga songa, hiyo miaka sio mbili tangu tuonane. Unaona venye nilikuwa mkubwa.
Hakuna haja ya kuja kuzika mtu na umujui. Umefanya vizuri sana mtoto wangu, mjukuu wangu.
Akakuona.
Ai, mjukuu wa kwanza kuja kuona shosh.
Akakuona.
Usijali shosh, usijali.
Ai, hiyo ni poa sana.
Amefanya vizuri.
Umefanya vizuri sana.
Si
Na uhubiri na waambie wale wengine wa ukoo.
nilikwambia maisha yako itabadilika.
Waambie wale wengine wa ukoo. Mashosho ni watu wa kuangaliwa sana.
Hata ni Mungu tu alitutuma.
Sababu hata wao siku moja watakuwa washosho.
Ni kweli, watazeeka tu.
Na huyu mama mwenye ameniwachia huyu mtoto, msiwahi msahau.
Ni sawa. Na sasa shosh, sasa hii story ya anko, we unaonaje? Sasa anko yetu shida yake ni tutafanya aje?
Hiyo shida ya anko
Ama tuite maombi.
tutaita maombi na tutakuwa tunaomba, tunajifungia kwa nyumba.
Juu sasa hata akijua nimekuja huku na alikuwa ananiambia ati niende na yeye akanipee kazi na alikuwa anataka kuenda kuniua.
Si ndio hiyo sasa?
Sasa akisikia niko huku si ataweza kuja hata atuue sisi wote.
Hataweza, kuna Mungu.
Amen.
Maombi yetu lazima Mungu aisikie, na hana nguvu. Nguvu zake zote hatakuwa nazo,
Nilikuelezea.
Ameshindwa.
zimeshindwa katika jina la Yesu.
Mumezingira na damu ya Yesu.
Amen.
Na unajua damu ya Yesu hata wa leo, hata saa hii tumekaa hapa, haingekuwa ni hiyo damu ya Yesu iko ndani yetu, hatungekuwa hapa, na hatungekuwa na amani, na hatungekuwa tunapendana.
Ni kweli hatungekuwa na amani.
Ningekuja hapa niwakute, nione vile mumefaa, nianze makelele ya bure tu.
Hata ukikuja ni tumekugoja.
Lakini Mungu ni mwema sana.
Tumekugoja masaa mingi sana, hata tulikuwa tunashindwa kwani ulienda wapi? Hata nilikuwa nafikiria kwani anko alikukujia akaenda na wewe.
Hata tutakuja kuchinja kambuzi tukulanie pamoja, hiyo damu imwangike tujue.
Hiyo tutatafuta pesa tutanunua tu.
Mutafute pesa tununue. Na ulipata kazi mzuri ya kusomea Bible.
Tukule hata na mimi hapo.
Huyo mwenye umetuona na yeye hapa ndo ananisaidia, ndo ananifunza funza.
Na anafanya vizuri sana. Ana ulete wote nitawabariki.
Najua ni sisi, unajua nimekombolewa mbali, nimetolewa mbali. Wacha nikwambie ukweli, mi nilikuwa mganga shoshi. Nilikuwa naroga watu na kuua watu.
Na unaona Mungu amekutoa hapo. Sasa
Mganga ama ulikuwa mchawi?
Nilikuwa yanafanya
Mchawi, uganga wote.
Na unaona sasa uko mahali mzuri.
Pole.
Ni Mungu ndo amenisaidia.
Pole, pole. Pole.
Ukijua mashida nimepitia huko, hata nimefurahi sana kufika home.
Mashida kushinda ile niliko nayo.
Sisi unajua sasa wewe utumikii shetani, unaamini tu Mungu.
Mimi naamini Mungu.
Sasa mimi nilikuwa nafanya kazi ya shetani.
Na huyo shetani ashindwe katika jina la Yesu
Katika jina la Yesu.
Amen.
Kristo.
Ameshindwa katika jina la Yesu.
Ashindwe kabisa.
Ashindwe.
Asikuwahi kuwa na nguvu tena kwako.
Hana nguvu.
Hata hana nguvu.
Hana nguvu.
Kama nimeweza kutoka huko, ujue siwezi rudi na bado mambo itaendelea kuwa poa.
Hiyo ni mzuri.
Katika jina la Yesu Kristo.
Sasa venye nimekuona, unajua sasa wewe ndio kiongozi wetu. Na sasa ndio hata nilikuwa nasumbuka, hata nikikuja huku nitaanza wapi? Nilikuwa natamani hata nipate tu mtu mmoja.
Hata shamba yangu sasa utalima.
Bado iko huko.
Iko huko. Mungu ni mwema, umekuja.
Afadhali sasa tufanye kazi.
Unajua mjukuu wa mtu ni mtu mzuri sana.
Ni kweli.
Ni ukweli hiyo.
Na mimi sasa huku sasa uliona uhame huko juu hauna amani, utuliage hapa.
Nilihama huko juu niliona hakuna amani, wacha nikaange hapa.
Hakuna mtu hata angekutengenezea hata hii nini hapa hata kajiko.
Hakuna, hakuna, lakini shida ya hapa ni nawachwa tu peke yangu.
Oh, hauna hata karedio huku.
Huyu mtoto huyu hakuna, huyu mama ndiye anapitianga hapa akienda shughuli zake, ananiambia kaa tu na mtoto wa kuongelesha. Nani mtoto?
Ni mdogo.
Kiswahili yangu asikii.
Asikii.
Oh.
Hata ukimwambia kikombe anakuuliza pombe.
Ah, yeah.
Unashindwa sasa mtoto ameenda njia gani?
Oh, Mungu atatusaidia tu.
Mungu atatusaidia.
Kula kakeki usikuwe na wasiwasi.
Hii kakeki ni katamu sana. Kanapikwa na nani?
Oh, yako tumenunua.
Na mumefanya kununua.
Eh.
Ai, Mungu abariki mwenye ameuza.
Nimesema sitakuja mkono mtupu.
Umefanya poa.
Lazima najua hata kama sikuwa najua kama nitakupata, lakini venye huu shosha alituambia ati anakujaga na kutembeleaga, tukakuwa na imani sasa tukanunua.
Unajua hata macho yangu haionangi vizuri siku hizi.
Oh, pole. Hujaienda hosi?
Ah, utanipeleka?
Eh, si tutaenda kesho. Eh, kama tukifika asubuhi tunaenda.
Nasikia kuna kitu wanawekanga kwa macho inaona.
Eh, ni dawa, kuna kadawa wanawekaga hapo ndani inaona vizuri. Eh.
Hiyo ni sawa sawa. Sawa.
Eh, lazima tutashughulikia kila kitu. Eh, usiniogope
Na unajua hata meno hakuna.
Usijali.
Kakitheri sikuli.
Na sasa ulikuwa unakuja kukula hii githeri?
Ana meza meza tu hivyo hivyo.
Sasa na meza meza hivyo.
Oi.
Nilikuwa naleta nione kama kuna mtu atanipigia mzuri na amewapata.
Ni Mungu anakuwa na mipango yake.
Basi ndio nimekuambia tukae ndani ya Mungu. Hakuna kurandaranda.
Ni kweli. Hakuna kurandaranda.
Hakuna.
Lakini sasa si tutaendea kesho kama huyu mwenye tuko na yeye atakubali, tuendee sister yetu, sister yangu hata akuje hata yeye pia afurahie na sisi.
Ndio mutamwendea ndio
Sasa unajua hiyo ni miaka mingi sana, miaka 15.
Hata wewe ukienda kazi tena awe ananiosha hii uchafu yote na ananikalisha.
Anakukalisha. Badala akuliwe na mashida huko, si hata afadhali akuje hapa akupikiage.
Akuje, akuje kama ni kuchapachapwa anachapiwa nini, akuje.
Mvumiliane. Hafai kuchapwa, si ni mtu mkubwa.
Watu siku hizi hawachapangwi.
Akuje.
Hapana.
Hafai kumchapa.
Akuje.
Hata ni vizuri akakuja akakaa na yeye.
Akuje.
Anamuosha, anamuoshea nguo na anampikia.
Hata shosho anaacha kuboeka sana.
Na kama ako na watoto, kama ako na watoto si wataniongelesha.
Na mimi nitafurahia.
Hata watoto wake
Na wao waninisomea Biblia.
Juu hata huwezagi uonagi vizuri hata maandishi.
Sionangi vizuri.
Oh. Na venye nilikuachaga ukiwa mzima shosho.
Hizi ukweli ni unajua hii uzee inaleta shida na nimekuambia watu wakienda Nairobi wakumbuki wazazi.
Usijali. Mungu naye amekukumbuka.
Na hao watoto wakikuja wanauliza tunakuja wapi hapa kuna chafu hivi.
Usijali. Mungu atatusaidia tu.
Chafu.
Yaani wanasema huku kuna uchafu na ni
Wanasema hata nimerarukiwa. Kitanda ilaliki na hawajui kama huyo wako na yeye ndiye anafaa kufanya hiyo kazi juu
Hawataki kumuona. Na unaona watoto wa tauni wakiona watu kama sisi wanatuita wachawi. Wanaanza kuongopa mtu.
Kukosa elimu ni kujinga. Lakini mnawasamehea tu.
Sasa Hatuna tabu na wao.
Sisi hatuna shida. Watu wa Mungu hawakuangi na shida na watu.
So mi nimefurahia sana. Umenileta kwa shosh. Na Mungu akubariki sana. Huyu kwanza huyu tu ndo nilikuwa natamani nione kwanza.
Amen, amen. Amen. Ndiye huyo shosho yako.
Nijue